Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku njema ya pekee na ya ajabu ambayo Bwana ametupa, na ametupa tafakari ya kuweza kuitafakari katika siku nzima hii ya leo. Ninayesema nawe ni mtumishi wa Mungu Hellen Sogia. Ninakukaribisha ili tuweze kwenda pamoja katika tafakari ya leo. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 14 mstari ule ni wa 9 na kuendelea. Nitasoma. Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai tena. Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai pia. Tunaona Kristo Yesu alikufa. Alipokuja kwa ajili ya dhambi zetu, alikufa, lakini tunaona mauti haikuweza kumshika na akafufuka. Na kusudi la kufa, alienda kuwafufua waliokuwa wafu katika mwili, yani wafu katika mwili, kwa maana walikufa, mwili ulikufa na wakashuka kuzimu. Alienda kuwafufua na kuwaondoa kule. Na tena kwetu sisi ambaye tulio hai, alikufa akafufuka ili sisi tuliokuwa tumekufa katika dhambi, lakini tukiwa bado tunaishi, tuweze kupokea uzima wake na ili tuweze kuishi katika uzima. Kwa hiyo maneno haya ambayo Paulo amesema hapa yamekuwa yanagusa sehemu zote mbili. Na mimi ambaye ninayeishi leo, ambaye nimeipokea neema kutoka kwa Bwana ili iweze kuniwezesha mimi kuishi kama mtu niliye hai. Uhai huu ni uhai gani? Kwa sababu tukiangalia wale ambaye Yesu Kristo aliposhuka kuzimu, aliwafufua wakaondoka kule kuzimu, walihamishwa wakaingia katika uzima wa milele, kwa sababu maisha yao yalikuwa yameshaisha, yameshakamilika na wameshatoka duniani. Lakini mimi na wewe ambaye tunaishi leo na wale ambaye walikuwa wanaishi tokea kipindi hicho, ina maana sasa ni kwamba tumefufuliwa kutoka katika waufu kwa maana katika dhambi. Dhambi inafananishwa na umauti. Manake dhambi ndio iliyoleta mauti, na mauti yaliyoletwa na dhambi si mauti ya mwili, bali ni mauti ya kiroho. Mauti ya kiroho ni utengano. Utengano kati ya mtu na Mungu ulisababishwa na dhambi. Na kwa sababu hiyo, mimi ambaye niliyempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ama mimi ambaye ninayempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ama mimi nitakayempokea Kristo baada ya mafundisho haya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninaondolewa kwenye ufu, umauti ule wa kutokuwa na thamani mbele za Mungu, ule kwa sababu mtu anayetenda dhambi ni sawasawa na mtu aliyekufa. Ni kwamba mbele za macho ya Mungu kwa kweli, hata sijui Mungu anatuonaje. Tunauchoma mkuki moyo wake. Lakini Kristo Yesu alikuja akafa ili sisi tuondoke katika umauti huo na tuweze kuishi katika uzima ule uliomo ndani yake Kristo. Na uzima uliomo ndani yake Kristo si kitu chengine isipokuwa ni uzima wa milele. Na uzima wa milele umebebwa na utakatifu. Ndio maana nasema katika Waebrania sura ile ya 12 mstari ule wa 14 ya kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, ambapo hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Sasa basi, mimi ambaye nimeokolewa ama ninayeingia katika wokovu, napashwa kuhakikisha natafuta amani na watu wote, tena kwa bidii, kwa sababu ukikosa amani na mtu, kwa nini anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote? Kwa sababu ndio wanadamu tunaishi pamoja. Mimi kutafuta amani na mnyama, mnyama sio kaliba yangu, lakini mwanadamu ni kaliba yangu, na natakiwa niipate amani na yeye. Sasa tuna mambo mengi ambayo tunayopitia hapa duniani. Tuna maisha ambayo tunayoyatembelea ama tunayoyaishi hapa duniani ambayo yamejaa misukosuko, yamejaa Masononeko, maumivu, kuumizana, kushutumiana, kusengenyana, kurushiana maneno, kushindana na kugombana na mambo, kununiana na mambo mengine mengi. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba tuitafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ina maana kwamba kumbe kifungu cha pili tukiache cha utakatifu, kumbe nisipokuwa na amani na mtu hata mmoja, siwezi ingia kwenye utakatifu. Na kama siwezi ingia kwenye utakatifu, siwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo ndio chain, ndio mnyororo wake. Kwa maana hiyo mimi ninachotakiwa kufanya, hebu tambua ya kwamba kila kitu unachokiona hapa duniani kinapita. Alafu fanya kama vile hakipo, ili usonge mbele na maisha yako ya wokovu. Ndiposa hautaumizwa na wanadamu. Wakiyafanya yao hayatakuumiza, wakikusema hayatakuumiza, waking'ong'a hayatakuumiza, wakishindana na wewe hayata. Yaani utajikuta unaishi maisha yako. Nikisema maisha yako kwa maana kwamba ya amani. Kwa hiyo Biblia inavyotuambia tutafute amani kwa bidii sana, kwa sababu hauwezi kuingia kwenye utakatifu. Hata nikisema nafundisha kuhusu utakatifu, utakatifu, hatua ya kwanza ya kuingia utakatifu ni amani na mtu, amani na mwanadamu mwenzangu, amani na ndugu yangu, amani na rafiki yangu, amani na mfanyakazi mwenzangu, amani na mtendakazi mwenzangu, amani na huyu na yule na rafiki na huyu na yule. Kwa maana kusiwepo na uadui kati yangu mimi na mtu, kiumbe anayeitwa mtu mahali popote. Kwa hiyo moyo wangu uweze kuwa na amani, ndiposa sasa nitaweza kuupata utakatifu. Yaani utakatifu unapatikana kwenye utendaji. Kuna mambo ambayo nikiyafanya automatically najikuta nimeingia kwenye utakatifu. Kwa maana yake ni kwamba utakatifu hauji kwa kuomba, kwa kufunga. Huwezi kufunga na kuomba upate utakatifu, alafu unapoishi unagombana na watu, unachukia watu, hautengenezi amani na watu. Maombi yale hayafanyi kazi. Kwa hiyo natakiwa nitendee kazi hilo, nitengeneze mazingira yangu na watu. Wamekukosea nini? Acha. Chukulia ya kwamba nothing has happened. Yaani utengeneze moyo wako, na ili uweze kufikia hiyo hatua ni wewe ama mimi kushughulika na moyo wangu. Watu tuwaache. Shughulika na moyo wako ndio utakuwa salama, kwa sababu huwezi kuwabadilisha watu wewe. Anayebadilisha ni Mungu, anayetengeneza watu ni Mungu. Wewe hata ukitaka mtu fulani awe kama unavyotaka, huwezi bila msaada wake. Sasa hiyo ndio inayokuja kuleta sasa hasira, uchungu, mashindano na mambo mengineyo ambayo hayafai. Lakini tengeneza moyo wako, shughulika na moyo wako ili uweze kuwaona watu wote wako sawa, waweze kuwa na amani na wao. Hata vitu vikitokea, mtu akifanya kitu kikakukosesha, kikakuharibu, unakuta kinapenya kwenye moyo, kinaenda, kinayeyuka, kinaisha, hakikai. Usiwabebe watu ndani ya moyo wako. Huo ni mzigo unabeba na utakuzuia, utakunenepesha, maana ni chakula unakula cha shetani, kitakunenepesha, hutaweza kuvuka lango la mbinguni. Kwa hiyo hakikisha kabisa ya kwamba umeyatengeneza maisha yako yamekaa vizuri mbele za Mungu. Kwa hiyo maisha yako yakae vizuri mbele za Mungu ili basi uweze kuona maisha yako yamekaa vizuri mbele zake Mungu. Na kwa jinsi hiyo uweze kupata nguvu ya kuishi katika jinsi tunavyotakiwa kuishi na Bwana. Kwa hiyo tafakari yetu ya leo inataka tutafakari ile kazi ambayo Kristo aliifanya, kwamba alikufa akawafufua ili wale waliokufa katika mwili wafufuliwe. Sasa hao waliokufa katika mwili waweze kufufuliwa na kuingia katika uzima, Waliyaishi yale maisha ambayo Mungu alikuwa amekusudia wayaishi, ndio maana wakafa katika wakafufuliwa. Na sisi tumefufuliwa tukingali tunaishi tukiwa hai, ila tumefufuliwa kutoka kwenye dhambi, uovu na uozo wa shetani, ili tuweze kuishi katika uzima. Na kwa jinsi hiyo maisha yetu yanatakiwa yamwakisi Kristo. Mungu aweze kutubariki na kutusaidia tuweze kufika katika ile hatua ambayo tumekusudiwa, ili Bwana ajichukulie utukufu katika maisha yetu, na neema ya Mungu iweze kutosha katika kutambua hayo. Basi tunafanya nini katika tafakari yetu ya leo? Tunapoendelea kutafakari, watafakari watu ambao unaozozana nao, watafakari watu ama tafakari juu ya watu unaozozana nao, tafakari juu ya watu ambao umewachukia, tafakari juu ya watu ambao umeona kwamba hamwezi kwenda pamoja, tafakari juu ya watu ambao ulifikiri kwamba wamekushinda ama umeshindwa nao, alafu ukatengeneze, uombe msamaha, utengeneze, Bwana aweze kukurehemu na ukafanye suluhu na watu hao. Tafakari juu ya mtu uliyemdhulumu, tengeneza amani na wao. Maanake hili unatakiwa kwa bidii, na bidii ikishazungumziwa kwa bidii ina maana ni kwa gharama yako. Kwa hiyo kwa gharama yako yatengeneze hayo ili upate kibali kwa Mungu, uweze kuingia katika utakatifu. Ndiposa ile kazi ambayo Kristo alifanya kama tulivyosoma katika kitabu hichi cha Warumi, basi iweze kufanya kazi kwako, na hata ukiondoka leo tupate nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki katika kwenda nasi katika tafakari ya leo. Wacha tuombe na tukayatendee kazi hayo ambayo tumekusudiwa ama tumetakiwa kupitia tafakari ya leo. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, najiweka wakfu mikononi mwako. Asante kwa ajili ya neno lako, nasi twajiweka wakfu katika yale ambayo tumeenda kinyume nawe. Tunaomba rehema, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase. Tuko tayari kutengeneza na tunakwenda kutengeneza, tunabadilisha maisha yetu. Wale tulikuwa tumewaweka ndani ya mioyo yetu tumekubali kuwaondoa na tunawaondoa sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naomba amani ikatengenezeke ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wa baba yule, juu ya kila mmoja, awe amemuudhi, amemuumiza, lakini moyo uweze kuwa na amani na watu hao, ili utakatifu wako tujie na hata tuweze kuishi maisha ya ushindi. Uzima wako ukakae ndani yetu. Na kushukuru Bwana Yesu kwa kuwa ni mwaminifu na unayafanya haya kwa utukufu wako. Tupe tena leo neema ya kuvuka mpaka huo na kuweza kuingia katika mpaka mwingine. Neema yako iweze kutujalia hayo, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.